Jukwaa la Wakurugenzi wa Asasi za Kiraia Tanzania AZAKI limeeleza kusikitishwa na vitendo vya uvunjifu wa sheria na amani katika nchi na kutoa wito kwa serikali kutathmini utendaji wake ili kudumisha utawala bora. Kauli hiyo imetolewa na mwangalizi wa haki za binadamu kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Gabriel John, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za haki za binadamu iliyoko Foresti jijini Mbeya.
Kwamba huu ni wito wa asasi za kiraia kuhusu hali ya usalama wa raia, haki za binadamu, asasi za kiraia kuhusu hali ya usalama wa raia na haki za binadamu nchini na utawala wa sheria nchini. Sasa niende kwa utangulizi kwamba sisi asasi za kiraia tuliweka sahihi, kwa sababu tuliweka sahihi katika waraka huu. Kwa mmoja wetu tumesikitishwa sana na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, utawala wa sheria na usalama wa raia vinavyoendelea hivi sasa hapa nchini. Asasi za kiraia, Civil Society Organization, kwa maana hiyo ni taasisi huru zilizoundwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali nchini. Taasisi hizi zinatekeleza majukumu mbalimbali hapa nchini katika kuhakikisha ustawi wa taifa letu. AZAKI zimekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi kwa kuwa zinatoa huduma mbalimbali katika jamii ambazo zinalenga kuboresha maisha na kulinda haki za Watanzania. Pia AZAKI zimekuwa sauti ya jamii na chachu ya mabadiliko ya kisera na mifumo mbalimbali ya nchi. Tofauti na makundi mengine, AZAKI zimekuwa zikiibua changamoto katika jamii na kuishauri serikali na vyombo husika namna ya kuzitatua na wakati mwingine AZAKI zenyewe zimechukua jukumu la kuzitatua changamoto hizo za kijamii kupitia wahisani mbalimbali. Hivyo tunaomba viongozi na Watanzania kwa ujumla kutambua juhudi zinazofanywa na asasi za kiraia katika kutetea maslahi ya umma, kuleta maendeleo na mabadiliko mengine katika jamii. Katika nchi mbalimbali zinazoendelea, mchango wa asasi za kiraia umesaidia kuleta mabadiliko makubwa ya kimfumo na kimaendeleo, na hivyo nchi, mataifa husika kuona umuhimu wa kuheshimu AZAKI na kuweka ushirikiano mzuri wa serikali na asasi za kiraia. Pamoja na changamoto mbalimbali, AZAKI pia zimetambua na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa kuonyesha juhudi katika kupambana na matumizi mabaya ya rasilimali za umma, kuleta nidhamu katika taasisi za umma na usimamizi mzuri wa maliasili za Tanzania. AZAKI zinatambua kabisa umuhimu wa maendeleo ya kitaifa katika kulinda na kuheshimu haki za binadamu, kwa kuwa vitu vyote hivi huenda pamoja na hutegemeana. Kwa maana hiyo, tuko bega kwa bega na rais wetu katika kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo makubwa, kwa kuwa maendeleo hayo ndiyo msingi wa haki za binadamu na maisha bora kwa Mtanzania. Kwa kuwa maendeleo hayo ndiyo msingi wa haki za binadamu na maisha bora kwa Mtanzania. Tathmini ya hali ya haki za binadamu, utawala wa sheria na usalama katika utendaji kazi wa asasi za kiraia huwa zinapata muda wa kukaa na kufanya tathmini ya hali ya mambo mbalimbali ya kitaifa na kuangalia ni namna gani wao kama wadau na washiriki wa kuleta maendeleo na kuhakikisha mustakabali bora wa taifa unalindwa na kutetewa wakati wote. Mnamo tarehe 19 mwezi wa pili, jukwaa la wakurugenzi wa AZAKI la AZAKI, yani kwa maana Forum ya Directors, ilikaa kikao ili kufanya tathmini ya masuala mbalimbali yenye maslahi na kumstakabali mzima wa taifa hili na kubaini masuala kadhaa ya ukiukwaji wa haki za binadamu, hali ya taharuki juu ya amani ya nchi, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa AZAKI, maamuzi yasiyozingatia sheria na utaratibu, kuminywa kwa demokrasia katika taifa letu, pamoja na uchaguzi zisizo na usawa na zenye viashiria za umwagaji damu na kuhatarisha amani ya nchi. Hali hii imetokana na matukio mbalimbali ambayo tumeyashuhudia, na kwa kuzingatia historia ya nchi yetu hatukuwahi kuyashuhudia wala kudhani kwamba yangeweza kutokea. Matukio haya yamehusisha kuvamiwa, mashambulizi, kuuawa, kuumizwa, kupotea na kuteswa kwa watetezi wa haki za binadamu, wanahabari, wanasiasa na raia wa kawaida. Baadhi ya matukio hayo ni kama yafuatavyo, naweza kuyataja. Ya kwanza ni mauaji ya mwanafunzi wa chuo Aquilina Bafta mnamo tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Taarifa zilisambaa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya kifo cha mwanafunzi wa chuo cha taifa cha usafirishaji NIT Aquilina Bafta, ambaye anasadikiwa kuuawa kikatili akiwa katika daladala na askari polisi waliokuwa wakiwatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao walikuwa wanakwenda kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni. Pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya kudai fomu za mawakala wa uchaguzi. Jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa Lilithibitisha kutoka tukio hilo na kukiri kwamba tukio hilo limetokea wakati polisi wakiwa wanafyatua risasi angani kuweza kuwatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kutokea kwa tukio hilo na kukiri kwamba tukio hilo limetokea wakati polisi wakiwa wanafyatua risasi angani kuweza kuwatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukio hili limezua taharuki kubwa kwa taifa na jamii ya kimataifa, kwani moja kati ya matukio mabaya yanayoendelea kutokea katika taifa letu. Tukio la kuuawa kwa mwanafunzi huyu limeleta simanzi kubwa sana kwa taifa kwa kuwa limetokea kwa mtu asiye na hatia yeyote ile. Ni moja ya tukio ambalo limewaleta Tanzania pamoja bila kujali dini zao, kisiasa, vyeo vyao, makabila yao na hali zao. Tukio hili limewakumbusha Tanzania kwamba kumbe ile amani iliyokuwa ikihubiriwa katika taifa hili inaweza kupotea ndani ya dakika chache bila kutarajia, kama tusipoamka wote kudai taifa kurudi katika misingi ya kidemokrasia, usawa, utawala wa sheria na haki za binadamu. Wanazaki tunashukuru wote wanaendelea kuifariji familia hiyo, hasa waziri wa elimu Bi Joyce Ndalichako alionyesha ukaribu na wa kusimamia msiba huu kama waziri mwenye dhamana ya elimu nchini, lakini pia ushiriki wa serikali katika kusaidia mazishi ya mwanafunzi huyu. Tunaipongeza serikali kwa kuonyesha kujali na kuwafariji familia ya marehemu kutokana na msaada huo. Sisi kama wana AZAKI tunaamini serikali na wananchi wameguswa sana na msiba huo. Vitendo vya kutekwa, kuuawa, kuumizwa na kupotea kwa watu mbalimbali, matukio ya kutekwa na kuuawa kwa viongozi mbalimbali hapa nchini yalishika kasi pale viongozi wa CCM, askari zaidi ya 10 na wananchi karibu 40 katika eneo la Kibiti yalivyoanza kushambuliwa na kuuawa bila husika kukamatwa. Matukio haya yameendelea hadi kwenye vipindi vya uchaguzi ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa pili 2018 kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Daniel John alitekwa kisha aliuawa kikatili wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni. Matukio haya ni mengi na yamekuwa yakijirudia kote hadi visiwani Zanzibar. Tarehe 7 mwezi wa 9 2017, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika na mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu alivamiwa na kupigwa risasi hadharani na watu wasiojulikana katika eneo la Area D mkoani Dodoma, ambapo mpaka sasa hao watu hawajaweza kubainika pia. Na tarehe 12 21 mwezi wa 11 2017, mwandishi wa habari wa Mwananchi Communications Limited ndugu Azory Gwanda alipotea katika mazingira ya kutatanisha ambapo mpaka sasa hajapatikana licha ya wanaazaki na waandishi wa habari kupaza sauti zao juu ya kupotea kwake.
Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wananchi mkoani Mbeya ambao kwanza wanaanza kwa kukiri kuwepo kwa vitendo vya ukiukwaji sheria na taratibu za nchi kwa madai kuwa kwa wananchi wamekuwa wakikamatwa na kuadhibiwa hovyo, ubambikizaji wa kesi na vyombo vya dola kutumia nguvu kupita kawaida. AZAKI ni asasi isiyo ya kiserikali hapa nchini na ina matawi katika kanda mbalimbali hapa nchini ambayo yote yametoa tamko hili kupitia vyombo vya habari kwa ajili ya kuchochea mabadiliko ya kimaendeleo katika jamii na kutetea haki za raia hususan wasiojua haki zao. Lakini pamoja na changamoto hizo, asasi hizo pia zimetambua na kuipongeza serikali ya Rais John Pombe Magufuli kwa madai kuwa imesaidia baadhi ya mambo nchini ikiwemo kurejesha heshima kwa watumishi wa umma na kupambana na matumizi mabaya ya rasilimali za taifa. Kutoka hapa ofisi za haki za binadamu Forest jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Online TV.